Unajisikia aje?
Naweza sema niko sawa.
Uko sawa? Naona hata ule rafiki yako ameshakukimbia.
Kwani nini kilichoendelea?
Rafiki yako ndiye anafaa kukuambia kila kitu, lakini ashakukimbia mwenyewe. Sikuwa nadhani utaumia kiasi hichi.
Na kwani nini kilichoendelea?
Wewe rafiki yako ndiye anafaa kukuambia, lakini angalia yeye ashakimbia, hayuko tena.
Na inakuwaje nimekaa na wewe hapa?
Si ulikuwa umeanguka nikakuja kukushika.
Ni nini kilichoendelea?
Nisingegushika ungeumia sana.
Ni nini kilichoendelea?
Nisingekushika ungeumia sana. Mimi tulikuwa tunagombana na rafiki yako. Alafu vile tulikuwa tunagombana, so wewe ndio ukaingilia katikati. Ndio ukajikuta umeanguka hapa chini.
Kwani wanaume gani nyinyi mnaamka tu mnaenda kushindilia mambo ya kamari?
Ule rafiki yako ndiye muongo, ndiye mtapeli mkubwa sana, mshenzi yeye.
Wanaume wengine wanang'ang'ana huku nje kujitafutia riziki na nyinyi mnang'ang'ana tu kugombania kamari.
Rafiki yako sasa ndiye master wa kamari, sio mimi. So ningefanya aje sasa?
Haikuwa ifikie hapo kweli.
Na ni rafiki yako mgani huyo sasa mwenye anakukimbia wakati wa dhiki?
Haikuwa ifikie hapo kusema tu ukweli.
Sio ishatokea sasa, yeye ndiye mwenye makosa, mimi sina makosa juu nilifanya kutapeliwa.
Wewe sio mwenye makosa na umenifanya najisikia niko katika hali hii ya hasira.
Wewe ndio umeingia mambo yenye yakuhusu. Usingeingilia ungeumia. Yeye ndiye alinifanya kuniingiza. Na angalia sasa, juu anajua kosa lake ashakimbia, hayuko tena. So shida sio mimi. Ungefaa kunishukuru, ungefaa kuingia mambo yenye hayakuhusu.
Niache.
Yes, Pastor. Chai iko ready, chai iko ready. Nafikiri wote naishi kwa mkate na chai tu, bali kwa neno la Mungu tu. Lakini sikunywa chai alafu endelee. Kwa nini fast? Niko sawa, namshukuru Yesu Mungu, niko sawa. Unaweza peleka. Sawa basi.
Mambo, uko aje?
Poa sana. Niko fiti.
Oh, so kuna mahali naenda hapo chini, hebu kuje tuende unisindikize, tuende tukizungumza.
Aha. Sawa.
Tumekuja hapa kufanya.
Kwani kufanya nini?
Tumekuja hapa kufanya.
Sisi watu wakubwa.
Tumekuja hapa kufanya.
Kwani sisi ni watu wakubwa?
Kama mimi ni mkubwa, kama mimi ni mkubwa ni nani sitoi.
Toa nguo kwanza. Toa.
Sitoi. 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 Hivi.
Unakataa.
What did you do this to me? I don't deserve this.
Usijali, usijali madam. Pole, pole, pole.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Pole.
Thank you for saving me.
Pole. Vaa hiyo.
Thank you.
Thank you, Jesus. Ninakushukuru kwa wakati tena huyu ambaye umenibariki. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenipa muda huyu nikalijue tena neno lako na kulifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninasema ni asante Mungu, ninasema ni asante kwa kuwa neno lako juu yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema ni asante. Ora basi tere mandere bosha taraba rike tere mandere bosa taraboshi rika taramandere bosa taraba rike tere ndora bo. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Ninasema ni asante, ninasema ni asante kwa kuniongoza muda huu nikalijue tena jina lako, nikalijue tena neno lako. Ora basi tere mandere bosha tarabo rika taramondere taraboshi. Neno lako linasema tutoe miili yetu ikiwe sadaka ya kuteketezwa rika tere bashoti ora bakasenterebo. Sasa Mungu, niko tena mbele zako nikisema ni asante. Ora bakasenteraboshi. Ninaombea kijana ule Mungu ukampe kupona. Neno lako linasema tutoe miili yetu kama sadaka dhabihu mbele zako, sacrifice katika jina la Yesu Kristo, ndio kijana yule apate nguvu, apate kupona, apate tena kurejeshewa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nilifanya vile ulivyoniagiza, nilifanya vile ulivyoniagiza. Ninaamini kuwa unaenda kumponya, ninaamini kuwa unaenda kufanya kazi yako, ninaamini kuwa naenda kupata tena maisha yake, kwa sababu Biblia inasema miaka yote iliyokuliwa na nzige tutarejeshewa. Na ora basi terebosha tarabo. Ninaomba Mungu kamrudishie nguvu yake ile ambaye alikuwa amekuliwa na nguvu za giza. Ninasema tena ukamrudishie kile ambacho alikipoteza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninasema ni asante, ninasema ni asante ee Mungu, ninasema ni asante riba setereboshi. Ninasema ni asante Mungu kwa kuwa unaenda kumuponya, kwa kuwa unaenda kumuponya, kwa kuwa unaenda kumuponya, kwa kuwa unaenda kumuponya. Wacha ukamrudishie nguvu zake tena, wacha ukamrudishie maisha yake tena, wacha ukamrudishie nguvu zake tena, wacha apate kukujua, wacha apate tena kukujua, ajue kuwa wewe ni Mungu, ajue kuwa wewe ni Mungu. Ninasema ni asante Mungu. Oh rabase terebosha taraboshi rika taramandere taraba rike teremandere taraboshi. Ninasema ni asante Mungu, asante kwa kazi unaenda kuifanya, asante kwa kuwa unaenda kumuponya.
Thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you Holy Spirit. Najua kazi yake inaenda kufanya kazi, najua neno lako linaenda kufanya kazi kwenye maisha yako. Riba sentere mandere boshi ora kataraba rikantoraba, apate kupona, apate marejesho, apate nguvu mpya, kwa sababu neno lako linasema aliyeko ndani ya Kristo huyo ni kiumbe kipya, ya kale yamekwisha. Ninaomba tena ukamuponye akapate kuona kazi yako Mungu. Ninasema ni asante Holy Spirit, thank you, thank you Jesus, thank you. Ninasema ni asante. Acha Roho Mtakatifu uendelee kuniongoza katika mapito yako, popote nitakapopita uwe pamoja nami, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amen, amen.
Sis, mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umekaa peke yako?
Ndivyo hali
So unamaanisha umepitia mambo mengi sana, si ndio? Kama nini, naweza kupatia msaada wowote ule?
kama kukosa pesa.
So unakaa wapi?
Naishi tu pale pale mbele ya
Uko juu? Na mbona umekaa hapa?
niko tu na stress.
Naweza nikakusaidia maji?
Asante. Asante sana. Juu nimekuwa nikipitia mengi. Ndani ya maisha kuna mambo mengi mengi sana ambayo watu hupitia.
But usijali, so acha nikutumia hata nini fare ndio uweze kufika home, si ndio?
Asante, nitashukuru sana.
Sawa. Maliza kunywa maji alafu nitajie namba.
Asante.
But sitakusaidia.
Nashukuru sana. Natamani dunia kungekuwa na watu wengi kama wewe, walio na moyo wa kusaidia watu na moyo wa kueneza upendo kote duniani. Asante.
Usijali, watu tunafaa kusaidiana kwa sababu msaada ndo matunda ya upendo.
Kweli.
So ukisaidiwa, ukipewa msaada, make sure hata wewe unapea msaada watu wengine, kwa sababu hata hao watu wengine watasaidia watu wengine huko watakapoenda.
Kweli. Sawa. Asante sana.
Sawa, si tutaonana?
Ah,
Sawa, tuonane.
tuonane. Asante sana.
Ah, Pastor Eric.
Yes.
Mambo.
Safi sana huko.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Karibu sana kwa ofisi yangu.
Asante sana.
Karibu. Tumepoteana ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Ah, Pastor.
Yes.
Karibu tena.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia nimefurahia.
Achanga hii tabia ya kuona ni sahau sahau, Pastor.
Si mimi nimekusahau, unajua niko na shughuli mingi, mara kwenda kanisa, mara kwenda kuhubiri Injili, mara kuombea.
Unajua mchungaji unafaa kufuatilia kila kondoo.
Ndio nafuatilia, lakini mtu kama wewe si kondoo imepotea. Wewe unajua maandiko.
Lakini ni sawa, ni sawa.
Wewe
Nashukuru by the way kwa kufika kwako hapa mahali hapa katika ofisi yangu. Karibu tena.
Asante sana na mimi pia nimeshukuru.
Na usione kupotea kwangu na wewe kupoteana kwangu na wewe sati ni kupenda kwangu. Hapana, ni changamoto. Kama vile unavyojua last time tuliongea kuhusu changamoto ninazopitia katika ndoa na katika kazi pia.
Nakuelewa sana.
So bado changamoto ni hiyo hiyo tu. Najaribu tu kung'ang'ana, kujipa moyo kama mwanaume.
Sasa nikuulize, Changamoto gani unapitia katika ndoa?
Niulize pastor. Awali nilikwambia vile ninavyopitia mateso ninayopitia katika ndoa, lakini kama uliatilia maanane, sikuwa naongea hivyo nikiwa ni mzaa natumia. Hapana, I was very serious. Sema tu ni ile tu najipea nguvu, najipa nguvu kama mwanaume. Ni vile vile tu nilivyokwambia, lakini angalau kulingana na ushauri na neno la Mungu pia ambalo linipatia, naona ni kama kuna changing kidogo tu inakuja, na najipa moyo kama itakuwa sawa.
Sa. Neno. Kwa sababu Biblia kuhusu ndoa inasema mpende mke wako na mke wako akuheshimu, kwa sababu pasipo kuheshimiana hakuna ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah, naelewa.
Na wewe unajua yale maandiko nilikupea siku ile kuhusu ndoa.
Naelewa. Yes.
Ukiendelea kuomba sana na kulitilia manani, mimi natumaini ndoa yake itakuwa sawa, kwa sababu bila Mungu hakuna ndoa.
Yeah. Naamini kabisa. Yeah.
Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, na kuanzisha ndoa yake ni ili sisi wote tupate kumtukuza kupitia pia ndoa zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe nilikuwa nimekupea ushauri wa kutosha kuhusu ndoa. Na pia wewe najua unajua maandiko sana.
Naelewa.
Wewe ni mtu uliokoka, unamjua Mungu, pia najua unalitilia manani hilo.
Yeah.
So sijui kuhusu sasa mke wako vipi, na yeye si ameokoka ama anajua Mungu sana?
Mke wangu ako sawa, kulingana na neno la Mungu linavyosema, siwezi mforce sana.
Mm. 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 Eh. Mm.
Mimi ndio wa kumfanya abadilike.
Mm.
Mimi the way na behave ndivyo itakavyomfanya yeye aokoke zaidi. Lakini si mbaya.
Mm.
Nikiongea mbaya siongelei sura, na wala nikiongea uzuri siongelei sura, naongelea tabia.
Eh. Mm. Tabia.
So ninaamini kupitia neno la Mungu na vile ambavyo nitakavyo behave kwake atabadilika.
Eh. Mm. Ah, hapo iko sawa sana, hapo iko sawa sana kabisa.
Atabadilika. Yeah.
Eh.
Na pastor, kama sijakukatizia, story ya ndoa tuachane nayo kidogo, cause ninaelewa neno la Mungu litaniongoza kuyaweka sawa.
Mm. Mm. Sawa. Roho Mtakatifu lazima, lazima.
Aya, pamoja na Roho waongozao na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Bible inatuambia hivyo.
Ndio hao hao, ndio hao hao.
So kwa hivyo pastor, kando na story ya ndoa, kuna story nyingine nilikuwa nimekuongelesha kuhusu kazi.
Eh. Mm. Mm.
Pia changamoto ya kazi huwa inanisababishia ndoa inaharibika.
Mm.
So kwa hivyo, that's why nilikuwa nimekwambia unitafutie kijana mwaminifu ambaye anaweza nisaidia kikazi.
Mm.
Sijui kama umeshughulikia hiyo swala.
So kuhusu mfanyakazi, unakumbuka nilikuwa nimekuambia story ya yule kijana ambaye alikuwa chokora.
Yeah. Yeah.
Nilimtoa katika uchokora, nikamwombea, nikamfundisha neno.
Yeah. Yes.
Pia awali kuna kazi nilikuwa nimemtafutia kwa garage. So alifanya kidogo, akaniambia wewe jamaa unasumbuana. Na unajua yule jamaa kwa garage si mtu yani wa neno, misingi yake haijajengwa juu ya neno. So walikuwa wanasumbuana sana. So ameniambia, nilikuwa nimejaribu juzi juzi kuongea naye, nikamwambia kuhusu hiyo ile kazi ulikuwa umeniagiza ni mfanyakazi nimekutafutia. So nilikuwa nimejaribu kuongea naye, nikamwambia kazi ambayo utampea, kwa sababu huko kwa garage alikuwa ameacha kazi.
Yes.
So nikamwambia, na ni kijana mwaminifu, alikuwa sawa kabisa.
Mm.
Yaani alikuwa amebadilika, si mvuta bangi, sio mlevi, yaani amekuwa sawa kabisa.
Yeah.
So nilikuwa nimemtafuta nikamueleza. Hata juzi nilikuwa nimemwambia kama leo nitakuja kwako nikuulize kama uliamua umchukue. So ndio nilikuwa nimekuja kuuliza.
So kwa ufupi saa hii kijana huyo ni jobless, hana kazi kwa saa hii.
Hana kazi kabisa sasa hivi.
Ako available.
Ako available.
Anytime tunaweza mpata.
Wacha hata tumpigie simu sasa hivi.
Tafadhali nisaidie.
Wacha nikupie namba kama nimpigie.
Ampigie tu juu wewe ndio mmezoeana na yeye.
Acha nimpigie.
Mpigie usikie atakavyosema. Yeah. Na ikiwezekana akuje tu hata saa hii ama kesho.
Mm. Acha nimwambie akuje sasa hivi.
Sawa.
Halo. Unakumbuka ile sehemu ambayo nilikuwa nimekwambia kuna mtu anahitaji mfanyakazi? Unapajua? Ah, unaweza kuja sasa saa hizi. Niko hapo tu nakusubiri hapo. Unaweza kuja saa hizi niwaunganishe na huyo bosi ambaye atakupea hiyo kazi. Na umake sure usiniangushe, unajua wewe ni mwaminifu. Haina shida, haina shida, nimemuelezea venye ulivyo. Sawa, harakisha, harakisha, panda bodaboda ukuje. Sawa.
Oh, amesema anakuja.
Nasema nakuja saa hizi.
Yes, nitafurahia pastor.
Unajua changamoto za kazi pia.
Angalau
Hii kazi yako nimeona ni kazi mingi.
hey, kazi ni
Hii kazi kuifanya ukiwa peke yako pia ni mingi sana.
kabisa. Sasa huwa natoka hapa kama
Ingefaa upate mtu wa kukusaidia angalau uone kama unaweza pata kutulia.
ya natoka hapa kama nimechoka. Natoka hapa kama nimechoka juu ya story ya kazi. Nikifika kwa nyumba tena stress ndizo hizo. Na mimi hata nashindwa how I can control myself.
Unajua pia kuhusu ndoa nahitaji time. Kwa sababu ukifanya hii kazi yako sana hii full time upati muda, bibi yako pia anahitaji maongezi na wewe, anahitaji kuzungumza na wewe, pia anahitaji muda wa kuwa pamoja na wewe. So ukifanya hii kazi muda yote kuanzia asubuhi mpaka jioni kama venye leo ilivyo, pia na yeye anachoka, kwa sababu huwa wanawake kitu ambacho niliona wanapenda maongezi sana.
Ni kweli. Ni kweli. Wacha nikwambie pastor. Hivyo hivyo tu venye umesema. Friday nilikuwa natoka job. Kufika tu kwa nyumba. Hey, nimepata amejam.
Si ndo nakwambia?
Amekasirika. Kumuuliza na kwani ni nini imefanyika mke wangu? Ananiambia haupati, hauna time na mimi.
Si ndo nakwambia?
Namwambia sasa mke wangu time na wewe aje na mimi ndio hapa ni kwangu ni kwako. Ndio nimekuja sasa tuongee. Anasema unashinda kazi from Monday to Saturday.
Unaona kama hivi hizi siku za weekend inafaa uchukue muda kama angalau ufunge kazi kama kitu kama saa 6, uende upate muda na yeye. Atafurahia kwa sababu huwezi fanya hii kazi full time eti kuanzia asubuhi mpaka jioni afurahii.
Sasa unaona pastor, kama sijakukatizia, hii kazi ni tofauti na kazi ya kuajiriwa. Unajua kazi ya kuajiriwa saa zingine unaweza andika barua upewe off time. Lakini mimi sina mtu naweza ambia nipewe off time.
Ndio maana unafaa kutafuta mfanyakazi, kwa sababu hii kazi ukisema ifanye hivi ndoa yake itasambaratika.
Si ndio hiyo sasa? Kijana kuja haraka. Nimeona hivyo.
Na usifikiri eti mwanamke ndiye ako na makosa, ni wewe kwa sababu humpei muda.
Mimi ndio niko na makosa.
Ni wewe uko na makosa. Nilikwambia wakati ule.
Hiyo nayo nimekubali.
Wewe ndio uko na makosa kwa sababu hupati muda naye, na wanawake wanapenda ukaribu.
Hiyo nimekubali. Karibu. Unaona sasa pastor, ikiwa tu hivyo, mimi najaribu kujipa moyo na kupambana na kung'ang'ana. Nitahakikisha ndoa yangu imerudi sawa na kazi yangu pia imerudi sawa. So pastor, naona kuna customer mwingine anakuja, ananiambia kwa hapo chini. Sijui kama tunaweza mpata ndio turudi kwa ofisi.
Wacha twende na wewe hata tumuangalie kwa sababu pia hii kukaa muda mrefu hapa.
Oh. Sawa.
Ah, kijana, kwaje?
Sawa. Poa poa.
My brother, how are you? You fine?
I'm good. I'm good.
David, rafiki wa pastor, na sijui kama wewe ndio pastor alikuwa amenipea historia yako.
Yani bila shaka ni mimi.
Oh, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kupatana na wewe na nilikuwa nakuhitaji sana.
Hata mimi nimefurahia sana. Oh, Mungu abariki apewe sifa zake.
Aya.
Ah.
So kwa hivyo katika kampuni yangu nilikuwa nahitaji mfanyakazi, msaidizi, yani kwa ufupi, mtu ambaye atasimama na mimi kikazi. Saa zingine nikiwa na shughuli 1 2 3, nahitaji mtu ambaye atabaki nafasi yangu wakati siyuko. Sijui kama hiyo nafasi utakubali.
Nitajaribu kwa sababu sina kazi na nafaa kupambana kama kawaida.
Yeah. Rafiki yako pastor alikuwa amenipea storia yako kuhusu uaminifu wako, but siwezi kubali 100% cause sijafanya kazi na wewe ndio nijue uaminifu wako. Lakini katika kampuni yetu nikwambie ukweli kijana, wewe ni kijana mdogo bado unahitaji maisha marefu. Oh, tunahitaji vijana wachangamfu na vijana ambao ni waaminifu. Katika maisha bora upoteze chochote, lakini uaminifu uwe nao. Maana uaminifu ndio kitu ambacho kinaleta utajiri kwa haraka na kwa uaminifu pia. So kwa hivyo endapo utapata nafasi hii, na kuomba tafadhali, kazi uifanye kama ni kazi yako. Roho yako usiijenge ama msingi wa kazi hii isiwe ni mshahara, bali ikuwe ni kazi, maana kazi ndio huleta mshahara. Pasipokuwa na kazi hakuna mshahara, na kazi hii ukiifanya kama ni yako, utaona matunda yake hapo mbeleni. So kwa hivyo bila kukawia, kuna customer mwingine tulikuwa tunaenda kuchukua hapo chini. Kesho saa 2:30 asubuhi uhakikishe umefika kwa muda, ukuwe umefika hapa. Si unaona hapo unapanda hii stairs, first floor, namba 3, mlango namba 3, F3. Ningoje kwa hiyo siti kwa hapo mbele ya mlango, nitakuwa nimekuja kukuonyesha kila kazi ambayo utakuwa unaifanya.
Asante sana.
Nimefurahia sana.
Nimefurahia pia mimi kukuona.
Mbarikiwe sana.
Pastor, nimekushukuru pia wewe kuniletea mfanyakazi kijana mzuri.
Sawa kabisa.
So kwa hivyo vile atakavyofanya kazi ya, kama ataonekana mwaminifu na akifanya makosa pia nitakujulisha.
Mimi natumaini huyu kijana kwa sawa. Kwa upande wa kazi hatakuangusha kabisa.
Na wewe ya na wewe pia ukiniangusha ujue huyu ndio mzazi wako. Wewe ukifanya makosa nitajulisha huyu na yeye atajua venye atakufanya. Nimeshukuru sana Pastor.
Thank you so much.
Wacha nichukue huyu mtu mwingine, tutawasiliana kwa simu.
Hata mimi pia wacha ni tuongozane
Na kijana, kesho by saa 2:30 uhakikishe umefika. Hiyo siti kwa nimekuonyesha.
Nitakuwa hapo.
na
Sawa.
Utapanda stairs, kuna siti itakuwa hapo F3.
siko
Ukae hapo uningojee. Asanteni sana.
Haya,
Kwa
sawa, karibu.
nimeshukuru.
heri.
Haya.
Poa poa.
Haya.